Mama huyu anaishi na wanawe watano ambao wana umri wa miaka 20 na zaidi katika jumba hili ndogo. Hali imekuwa ya kupambana humu ndani.
Na nimekaa hapa kwa shida shida, aidha watoto yangu wasome, ninaenda ndio ninapata napewa basari, watoto yangu ndio wanasoma. Sasa watoto wawili wamemaliza form 4 na mwingine huyu sasa bado yuko form 4 mwaka hii alikuwa anataka amalize. Na wengine hawa, mwingine yuko klasi ya 7 na mwingine yuko 8.
Nyumba, chakula ni shida, kazi hakuna. Tangu nikagonjeka sijapata usaidizi wote, ni shida tu ugonjwa. Hata kulala lala nje, nyumba yenyewe sijalipa, nashindwa kulipa nyumba. Kulipa ni shida, chakula ni shida, dawa kununua dawa ni shida. Hakuna kazi, niko nauza masuti sasa, masuti sasa siuzi, nikosa pesa ya kufanya kununua.
Na licha ya Wasamaria wema kuwatembelea na kujaribu kuwapa vyakula, hali yao ya uchochole ingali changamoto kwa amri ya kutotoka nje.
Watoto nakaa na hao tu hapa, lakini huwa wanalala nje kwa wengine.
Wakati ya kafyu huwa tunafinyana tu kwa nyumba, hata mvua ikinyesha tunafinyana tu kwa kona.
We are targeting around 2,000 families at the moment in the Uasin Gishu County, and we've already distributed around 300 at the moment.
Siku chache baada ya amri hiyo kutolewa, wakazi wa mabanda waliandamana kwa mafadhaiko ya fedha waliohofia. Hata hivyo, baadhi ya viongozi kutoka maeneo haya wamehimiza Wasamaria wema kujitokeza na kuwasaidia wenyeji hao.
Kwa hivyo ninauliza Vishwa Builders na wahisani wengine mahali pale ambao walikuwa na nia ya kupeana chakula. Kama mnazo chakula na mnashindwa ni wapi mtapeana, Langas tunafungua mikono yetu mikunjufu kuwapokea, msaidie watu wetu.
Ni baadhi tu ya changamoto ambao wakazi hawa wa mitaa mabanda wanapitia wakati huu wa amri ya kutotoka nje. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mtazamaji, Duncan Wanga anatupeleka kwenye mapumziko.